Ya SGR itapanuliwa kutoka Naivasha hadi kaunti ya Kisumu. Ujumbe huu umepokelewa na hisia tofauti tofauti za wakazi wa kaunti ya Kisumu. Akizungumza jijini Kisumu, mwenyekiti wa vuguvugu la vijana Valentine Anyango amesema kuwa mpango wa serikali kuongeza reli ya SGR utaleta manufaa kwa wakazi wa eneo la Magharibi, huku akiwataka wakazi kuunga mradi huo mkono. Kauli hii inajiri baada ya gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang Nyong'o kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari kupongeza na kuunga mkono hatua hiyo.
We are very happy and with the extension of the SGR to Kisumu. We know that this is a project that is going to spur economic growth in the entire Western region. We know that this is a project that is going to open up the tourism sector, not only in Kisumu County, but in the entire Western region. We know that this project is also going to ease transport system, and this is in line with the Kenya Kwanza bottom-up economic transformation agenda. We saw that the CS Murkomen said that about 35% of the project will be implemented before the end of this year. And so we are looking forward to it, and we are hoping that this project will be put to plan because this is going to be such a great opportunity for the young people.
We really know truly that this project is going to give the employment, create employment to a number of youths, and which it has already done before.
This shows how instrumental and how important it is for our leaders, elected and appointed, to cultivate a working relationship with the government. Just urge our people in Kisumu, our leaders in Kisumu, that let us continue working with the government. Let us make it a point that any benefit that we get is for the benefit of our people.
Na Baraza la Kitaifa la Watu